Nami niweze kuchangia haya mabadiliko ya sheria ya Anti-Money Laundering Amendment Act ya mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitangulize kwa kusema kwamba kuipongeza sana serikali kwa ushirikiano mkubwa iliyotupa na kwa kweli kukubali ushauri wa wabunge kwamba karibu maeneo yote tulikubaliana, na hizi pongezi zimfikie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa serikali yake sikivu na kuwasikiliza sana wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo makamu mwenyekiti hapa amewasilisha taarifa ya kamati, tulifanya mapitio. Kwa mfano ukiangalia kifungu cha 12 ambacho kilifanya marekebisho ibara ya 12 ambayo ilifanya marekebisho katika sheria ibara ya 15 ambako adhabu zilikuwa zimeainishwa kwamba zitatajwa tu kwenye kanuni, lakini tukasema hapana, tuwezi kutunga sheria ambayo inataja kanuni, haitaji adhabu na badala yake adhabu zimewekwa kwenye kanuni. Kwa hiyo serikali ikakubali na wote tukakubaliana, na sasa adhabu zimewekwa kwenye sheria. Lakini nyingine ya pili ni hii ibara ya 35 ya mswada ambako hapakuwa na tofauti ya matendo makubwa na matendo madogo na matendo makubwa. Ikaonekana kwamba huenda tukaingia hata matendo madogo tu yakaingia kwenye ugaidi. Kwa hiyo nchi ingekuwa kwenye shida kubwa, kwa sababu tungeanza tu kutumiana ugaidi, mtu amefanya jambo dogo tu naambia umenitisha basi gaidi. Kwa hiyo lakini tukakubaliana na serikali ikafanya marekebisho, na marekebisho hayo sasa serikali kwa mswada ambao kwa jedwali ambao limewasilishwa na serikali kwa kuweka neno seriously. Kwa hiyo tayari makosa yale madogo yote tutakuwa tumeondoa kwenye ugaidi. Lakini lingine la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hili swala la kutangazwa kuwa gaidi. Sheria ikampa waziri kutangaza mtu yoyote anaweza kutangazwa kuwa gaidi. Na hii nayo ilikuwa na changamoto kubwa, kwa sababu ingefika mahala unatangazwa tu, unafika mahali unatangazwa kuwa gaidi. Lakini nchi yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujawahi kuwa na gaidi ambaye yuko mitaani. Magaidi wote, magaidi wanaoshukiwa kuwa magaidi na magaidi wanatumikia jela na wengine wako chini ya vyombo vya dola. Kwa hiyo ndio maana tukakubaliana na serikali ikakubaliana na ushauri wa kamati kwamba sasa haya mambo mtu atakayetangazwa na waziri ni yule tu ambaye atabainika kwamba anatafutwa, ni wanted, anatafutwa akamatwe ili afikishwe kwenye vyombo vya dola, na yeye manake kwamba tayari anakwepa kukamatwa ili kufikishwa mahakamani, ili kufikishwa kwenye mikono ya dola. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo malalamiko, baada ya kufanya hayo marekebisho, hakuna tena wasiwasi wa mtu yoyote kutangazwa kuwa gaidi katika nchi yetu, na nchi itaendelea kufanya shughuli za kimaendeleo na hakutakuwa na tatizo lolote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na Tanzania, pamoja na nchi yetu kuwa chini ya uangalizi wa Financial Action Task Force, yani FATF na ECLMG, na kwamba sisi tumekuwa na mifumo ya fedha hatarishi. Lakini changamoto iliyoko kubwa katika sheria hii ni serikali kuleta marekebisho ya sheria badala ya kuileta sheria yote. Ukweli ni kwamba sheria hii ya Anti-Money Laundering ilitakiwa iletwe yote ili tuweze kuijadili yote kwa pamoja, lakini badala yake sasa hivi imeletwa sehemu tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuletwa sehemu ya hii sheria kunasababisha baadhi ya vifungu ambavyo vilipashwa vifanyiwe marekebisho visiweze kufanyiwa marekebisho. Na kwa mfano ukienda ibara ya 4 ya sheria hii ambayo Establishment of Financial Intelligence Unit, yani FIU, hii FIU iko chini ya Wizara ya Fedha mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Ni idara tu, taasisi inayoshughulika na mambo makubwa haya ambayo leo tunaipa jukumu la kuhangaika na utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi, ufadhili wa silaha za maangamizi, lakini ni idara tu chini ya Wizara ya Fedha. Na kitengo hiki kiendelea kuwa hapo, hakitakuwa na nguvu ya kiutendaji, hakitakuwa na nguvu ya kisheria ya kuweza kuchukua hatua stahiki katika mambo haya inayoyasimamia. Hivi sasa hii taasisi tunaweza kusema ni sawa na dawati tu, tunaweza tukasema ni sawa tu na eneo la kupokelea taarifa. Tunaweza tukasema kwamba haina nguvu yoyote ile ya kuiwezesha kusimamia majukumu yake ya kisheria, ni kama baraza la wazee. Sasa kama tutaendelea namna hii, hatuwezi kuleta mageuzi tunayoyatarajia. Hata haya mabadiliko ambayo tunayoyazungumza hapa hayawezi kuleta tija katika nchi yetu. Nini kinachoshauriwa? Hii FIU Inashauriwa iwe wakala wa seri, iwe wakala chini ya Wizara ya Fedha, iwe na uwezo wa kushtaki, iwe na uwezo wa kushtakiwa, iwe na uwezo wa kuchukua hatua. Leo tunaenda kuwaweka watoa taarifa wengi tu, karibia 20 na kitu watoa taarifa. Hao watoa taarifa watatoa taarifa wapi? Watatoa taarifa kwenye mamlaka ambayo, dakika mbili mwenyekiti.
Malizia dakika moja.
Mwenyekiti, itakuwa na uwezo. Leo tunaiongezea mamlaka ya watoa taarifa iweze kuwajibisha, walete taarifa iweze kuchukua hatua, lakini haina nguvu, ni idara tu. Sasa ikiendelea kuwa idara namna hii hatuwezi kupata tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara, hii idara tuifanye kuwa wakala wa serikali. Na wenzetu kama Wakenya wao wanaita Financial Reporting Center, ni mamlaka kamili, ina nguvu kubwa kisheria. Sasa na sisi hapa tuweke hayo maamuzi ili tupate nguvu ya kisheria, na haya tunayoyatarajia tutaweza kuyapata. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa.